Rais William Ruto amewasuta viongozi wa upinzani kufuatia mikutano ya Kamukunji na ule wa Jacaranda ambao umepangwa kufanyika Jumapili hii. Rais Ruto amesema mikutano hiyo haitamzuia kufanya kazi na kuwataka viongozi hao wa upinzani kuhakikisha kuwa hatua zozote wanazochukua ni za kikatiba. Rais alizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Shauri Moyo, ambapo amesema malipo ya nyumba hizo itakuwa kati ya shilingi 5,000 na 7,000 kila mwezi.
Viongozi wote walikuja pamoja, hata Orengo alikuwa hapo, hata Gladys Wanga, hata watu wa TBIM wote walikuwa. Sisi Nairobi siasa tumeachana nayo. Kubali nilete hao MCAs wote wa Nairobi, wabunge wote wa Nairobi, wa UDA, wa ODM, wa Wiper, senator wetu, women rep, we come and just talk development.
Gavana, umesema mzuri, unataka ulete hao viongozi waongee na rais, lakini wapite kwangu kwanza tujadiliane, kwa sababu wiki iliyopita kwa maandamano mkubwa ya wengine alisema hatambui William Ruto kama president, na walikuwa pale wakapiga makofi. So wapite kwangu wa confirm ya kwamba wanamtambua William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Ile mimi siwezi kufanya ni kukubali ati watu wachache ati waniletee, ati wanibebee, ati nishughulike na mambo yao na mambo ya familia yao, ati na biashara yao, niwache kazi ya wananchi milioni 50. Hiyo sitafanya. Sasa mi nataka niwaulize watu wa Kanairo, sasa nyinyi wangwana, watoto wenu mumewapeleka bunge kule Arusha, mumewapeleka wengine ng'ambo, alafu watoto wa hawa wa Kenya ati mnawapeleka Kamukunji ati na Jacaranda ati waende wapigane mawe. Ah, bwana.
Naam, waziri wa